Wakati wengine wakizililia ndoa, wengine wanazikataa.
Bwana we.
Unaanzaje kuikataa ndoa ya mtu maarufu kama yule? Wewe uko vizuri kweli kwenye AI yako?
Bana we. Wakati watu wanaomba dua, wanasoma visomo, wanaswali usiku mzima.
Watu wanatamani. Usikute kuna wengine huko waliko wako bize kwa Karumanzira wanamnuia Bwana Omari. Afu unajua Omari, Omari, Omari nakuita Omari.
Noma sana.
Ubaya zaidi wajue na jina la mama yake.
Ndio.
Hello. Sawa, karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa 69Mediatz na hii ni The Gossip Table. Tuko hapa mtu mbili kama milioni 6 kuhakikisha kwamba tunakupa ile kitu ambayo wewe hufahamu, stori za ndani na nje, stori zenye udaku, zenye umbea, zenye chachandu ndani yake, chili sosi, tomato sauce, mayonnaise, humo humo.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah. Kila kitu kimo ndani humo.
Sawa, na unakuwa na sisi manahodha wako wawili, Sami Baby alongside
Ndio. Mimi naitwa Ching the baddest.
Mtumbadi, ndimu mkata shombo, na anakata shombo huyu.
Ching the baddest. Mambo ni hivi, iftari ya dina. Wenyewe wanasema dina iftari, eh?
Dina iftar.
Noma sana.
Kuna dina iftar, kuna iftar gala. Kwa hii ilikuwa ni dina iftar.
Watu wanatengeneza tu title.
Ile yoga naangalia sana zikiwa zinaingia zile kapo mbili. Yaani ila Harmonize na Kajala tupumzishe kwanza.
Noma sana.
Sasa jana Bwana Ching, tunafahamu hata sisi pia tulihudhuria kwa mbali, tulikuwa tunaangalia matukio.
Ndio. Kabisa.
Sisi kama Wambea tukasema tuje hapa tukujuze hilo. Wakati tuko kwenye iftari dina huko, dina iftari ambayo iliandaliwa na Kajala, Marioo, Harmonize pamoja na Paula.
Familia kwa ujumla.
Familia kapo mbili ambazo bado tuna mashaka na kwamba watafunga ndoa kweli au wanachezeana.
Mambo ni mengi.
Maana kuna ile tunachezeana.
Wanapita pita.
Kila tunacheza na akili ya mwenzake. Tulihudhuria kwenye ile dina iftar na kila ambacho kilifanyika tulikishuhudia baada ya wao kuamua kusherekea na watoto yatima, jambo ambalo ni zuri sana kipindi hiki cha mifungo yote miwili, kwa sababu hapa kila mtu katimiza kutokana na imani yake.
Ndio. Ndio. Sana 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 sana.
Kuna Wakristo ambaye ni Paula na mama yake, lakini pia kuna Waislamu ambaye ni Harmonize Bwana Rajabu pamoja na Marioo ama Bwana Omari.
Ndio. Ndio.
Hasa katika kufanya mahojiano ya hapa na pale, bwana ndugu yetu Paula kaulizwa na waandishi wa habari, shemeji yake na ndugu yangu
Shemeji. Ndio. Na Chingi.
vipi swala la ndoa, akaweka yani ile kigugumizi kidogo, sintofahamu kwamba na yeye ameniuliza mkijua mimi sipendi na sitaki.
Yaani kama sitofahamu au lakini. Masuala haya vipi haya yanakujaje hapa?
Ehe, Paula kuulizwa vile akasema kwamba muda bado, muda utasema. Binti, muda bado na watoto mmoja tayari ushazalishwa.
Jamani. Ana miaka 23 bado mdogo.
Na sio kwamba bwana Omari hana uwezo huo, ndugu wetu Marioo wa kukuoa, kumbe wewe mwenyewe ndio unaona kama vile muda bado, kwamba wewe bado mdogo sana.
Ndio.
Mwanamke ukishaingia leba utoto haupo.
Sasa yeye ana udogo gani wakati wanapika pakua ndani?
Na ndio hapo sasa.
Ni swala la kuhalalisha tu.
Hivi kumbe kuna watu wanapenda maisha pika pakua sogea tuishi eti.
Hivi ukumbuki kwamba Mama Paula Kajala alishasema kwamba Marioo alitoa mahari ya milioni 100?
Ehe.
Tunaambia yeye.
Tuliambiwa, lakini tukashangaa sisi mpaka leo ndoa chali. Shwa shwa shwa.
Kwamba Marioo tayari alishatoa mahari ya shilingi milioni 100.
Ni alafu kuna mtu bado anasema eti muda bado.
Milioni 100.
Wewe unajua milioni 100.
Umeelewa?
Kuna watu bwana kina Mwajuma Dada tu kutolewa tu milioni 1 anashangaa, he? Hiyo ni mali yangu au kaka amekosea kupeleka nyumba?
Sasa kila kitu kile na
Wewe milioni 100 bado unaona kama vile ndoa muda bado.
yeye anaona kwamba bado mapema, yani kwa jinsi ambavyo nimemuelewa Paula Kajala, anasema yeye bado mapema, yani muda bado wa kufanya maamuzi yeye kuolewa. Sasa mimi najiuliza, bado mapema is okay. Ulikuwa unataka usubiri ufike miaka mingapi labda? Kwa sababu kwa mwanamke kuolewa kwenye miaka 23 ni sahihi.
Labda kama umri wa mama yake. Kabisa. Na ndio muda mzuri.
Miaka 23 net. Ukifika 25 unaonekana pia mkubwa. 25 umegonga nge, unaonekana mkubwa.
Kwa
Inategemea sasa.
kina mwasisi. Hakika tuko sasa na kitu huko.
Da, mtihani. Sasa mwanamke unapofika miaka kuanzia 30 au yani unadhani uenjoy ndoa, yani huwezi kuenjoy ndoa yako.
Mtihani. Ndio.
Unaelewa? Ndoa bana, mimi naamini kwa mwanamke kwa mwanaume, lakini sana sana ni yeke kwa mwanamke.
Ndio.
Mwanamke unapofika miaka 25 haujaolewa, da, inaona kama unachelewa.
Umeelewa? Miaka 23 bado ni mdogo, yani hapo ndo haki ya kuenjoy ndoa. Hivi imagine, je, angeolewa au yule mtoto angempata kwenye ndoa, heshima singekuwepo?
Yes. Kubwa sana. Kubwa mno.
Kwa hiyo sasa nakuta ni desturi yetu ya Bongo.
Hafurahii yeye mwenyewe kazaliwa kwenye ndoa.
Yaani ni desturi yetu, yeye mwenyewe inawezekana yeye na P-Funk au vipi bana?
So walifunga ndoa kwa wanaishi pamoja au ndio ile sogea tuishi?
Kajala na P-Funk.
Au kufunga ndoa?
Sina uhakika. I'm not sure.
Basi ile kwamba ndio ile sogea tuishi.
Na ndio maana sijui, inawezekana wakatusaidia, inawezekana watu walifunga ndoa, hatuna uhakika.
Sijui. Sasa bado mimi najiuliza kuhusiana na Paula, ndugu yangu. Au labda yeye Paula anatamani kuishi maisha kama aliyoishi mama yake. Kwamba yani kwamba aishi kwenye ujana kwanza.
Miaka ale bata.
Wewe mama mwenyewe mpaka sasa hatujui kama ndoa ipo au haipo.
Yeah.
Hicho cha kwanza. Au cha pili, Paula kukataa kufunga ndoa, ama kuna jambo la kifamilia limezungumzwa kidogo kwamba subirini sisi
Kwanza tupate gepu.
wakuu kwanza tuoneshe ya kwetu, itakuwa ni jambo la aibu kwa nyie watoto kwanza, sisi wazazi bado.
Ndio.
Au hilo ndo ama vikao vya familia vimeshakalika. Unajua kwa vile vikao vya familia labda siku ulivyotoka ile kapo ile kwa kuna kikao cha familia huwezi jua.
Ndio.
Wanazungumza mengi.
Harmonize yeye alishaoa, alimuoa Sara na nadhani akitaka kufunga ndoa hii itakuwa ndoa yake ya pili.
Ya pili.
Si ndio? Hivi Kajala tushe kusikia kaolewa kweli?
Kipindi kile kuna alifunga ndoa. Kipindi kile ambacho ndo mwanaume alipitia naye kwenye ile sekeseke mpaka akapelekwa kutumikia kifungo mpaka Wema akamwekea zamana. Yule walifunga naye ndoa. Na ndio maana hata kwenye ile kesi naye alijumuishwa.
Okay.
Si mke.
Kwa hiyo hapo ni the same, kila moja ndoa moja moja.
Ndoa moja moja. Sasa labda nahisi labda kuna kitu ambacho Kajala hajataka kukipitia tena kama alichokipitia kule, tuwezi jua. Unajua mpaka ukimwona mtu kaingia kwenye ndoa afa akatoka, huwa inakuwa ni wachache sana ambao inakuwa ni rahisi kuingia ndoa nyingine.
Ndio. Kabisa.
Hayo mambo anaweza Zailisa.
Alafu ujue ndoa hizi kuna ndoa za sheria na ndoa za mbinguni, si ndio?
Hayo mambo anaweza Zailisa.
Za dini maana yake namaanisha hivyo.
Nikasema ndoa ya mbinguni ipi tena?
Si ndio mnafunga milele tena ndio mnafunga, sababu ndoa za sheria mna mkataba, nyinyi mnafunga ndoa kwa mali nini kila kitu, si ndio? Mnapigiana hesabu. Wewe hivi dini maana yake mnakuwa kama sisi Waislamu, haina haja sijui mali nini, kuna sheria tu ziko pale. Unaelewa? Sasa najiuliza hizi ndoa hizi kati ya Harmonize na Kajala, Marioo na Paula, ndoa hizi zitakuwa za dini au za mikataba? Na ndio maana wanachukua distance sana kufungwa hizo ndoa.
Kufungwa.
Maanake kama ni ndoa ya mkataba kutakuwa kuna vipengele vingi. Umeelewa?
Ni kweli eh.
Na ndio maana mtu anakaa anafikiria mimi nifunge ndoa ya aina gani? Inawezekana kaongea hivyo kwa sababu mama kamshauri mtoto wake Paula, bana, bora hivyo mmezaa, nadhani yuko mtakuwa sawa. Mkiingia kwenye ndoa kuna mahesabu. Mnaweza mkazinguana na nini.
Mzani ukashindwa kubalance.
Bana, hizi ndoa zina shida sana, ndoa hizi za serikali. Kwa sababu utaambiwa mtaanza kupigana hesabu. Marioo ana uwezo gani wa kimali? Umeelewa? Labda Marioo anamiliki nyumba 4, ana magari 7, ana kampuni 4, umeelewa? Ana studio 3, umeelewa? Watu zinaorozeshwa kwenye mkataba wa ndoa kwamba hizi mali 1 2 3.
Ndio.
Kwa maana mtapoachana, mnapozinguana, kwa maana ni pasu kwa pasu. Si ndio hivyo inavyokuwa?
Ndio. Au pia labda au ugumu wa kubadilisha dini nako.
Paula nimemsikia kwamba yeye haoni tabu kubadilisha dini.
Sasa si waone.
Amesema, si tumeona pale ameongea, anaweza akifika wakati anaweza akabadilisha. Lakini si kwa Paula tu.
Kwa bado pia hata kuja kubadilisha dini hajawa tayari.
Sio kwa Paula, hata kwa nani?
Kwa Kajala.
Kwa Kajala na yeye. Nadhani pia Paula anafuata mkondo kwa Maza yake. Kwamba Maza bana yeye si anaitwa Swalha sasa hivi. Si ndio?
Umelikalili, mimi nilikuwa nishasahau.
Swalha jina mdogo wangu mimi anaitwa Salha.
Salha.
Mdogo wangu wa kike wa mwisho ananifuata mimi. Yaani mimi si kwetu tupo watano.
Salha Maalim.
Mimi ndo first born.
Wacha.
Sasa huyo wa mwisho, huyo wa mwisho, huyo wa mwisho ndo amenifanya nimkumbuke nani?
Kwa hiyo unategemewa. Ndio.
Kajala, hilo jina lake lipo.
Kajala. Ndio maana limekaa kichwani. Wewe si familia, wewe na Bwana Omari si familia.
Lakini tukumbuke pia kwenye hiyo iftari ya dina ya usiku wa jana, familia pande zote mbili zilikuwepo.
Zilikuwepo.
Familia ya pande ya kina Harmonize, mama sijui wadogo zake, dada, mashangazi, wajomba, Umeelewa?
Okay.
Kwa namna hiyo, kwa mwaliko huo tunaona kwamba mambo yashakuwa mambo yanaondoka hivi.
Lele lele. Moto moto.
Maana familia ishakuwepo kwenye swala sehemu la husika kama hilo, yani sehemu ya iftari kama hivyo, wamealikwa na nini, afu wametokea. Kwa mara nyingi sana anakuwa anatokea Harmonize tu, umeelewa, watu wanakuwa na busy.
Ndio.
Lakini kama familia nzima ishakubali.
Hata hivyo pia tuwapongeze, hii kitu imekuwa ni nzuri sana. Sawa, lakini kuna kitu ambacho alikizungumza Marioo ikafanya watu waamini kwamba kuna maisha ambayo sasa hivi Marioo anaishi, Paula ndo kambadilisha.
Aha.
Marioo alizungumzia issue ya yeye alikuwa sio mtu kutoka kwenye mashughuli kama hivi kuandaa ma event manini, lakini akasema mwanamke aliye naye ndo
Yeah. Ana mambo mengi, gharama.
amembadilisha. Jamani, kamfundisha kutoa kwenye jamii.
Tuonge
Mbona hivyo chingi?
gharama. Unajua nikwambie kitu. Familia ya Paula Kajala ni familia ya starehe sana.
Dubai sana.
Yani lazima ujipange.
Natoka Paula.
Marioo katokea katika maisha magumu. Umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuspendi hela kwa wingi.
Sasa Marioo kikubwa kinachomsaidia mimi ninachokiona mimi, sio mtu wa starehe, yani sio mtu wa pombe, umeelewa? Sio mtu yani yeye starehe yake ni mziki na mwanamke.
Yeah. Muziki, kuandika mziki, kuimba.
Sio sili kush kush kush, sinywi mitungi ngingi.
Yes. Eh? Hey. Marioo style yake mwanamke?
Unaelewa eh? Ndo mkewe, ndo mwanamke. Hata mimi starehe yangu mwanamke jamani, siwezi sema.
Mwanamke wako sasa.
Sasa Marioo si mwanamke, mkewe si ndo mke mtarajiwa Paula.
Ndio.
Na ndo maana akiwa na shida zake anamfuata nani? Mtu wa farha, mtu wake. Na ndo maana ukiona mtu atumii kinywaji cha aina yote, sigara, avuti bangi, avuti, anywi pombe, huyo atakuwa na starehe ni mwanamke.
Wala?
Yaani manake yeye atakuwa yupo in love sana.
Mwanamke wake.
Yaani akizunguka huku, akizunguka hata na watu kama wakipata stress, wakianza kutumia labda vitu kama hivyo, au wanakuwa wanapagawaga, yani unapoachwa wanakuwa kwa sababu kwanza hatumii kinywaji cha aina yote, labda aseme atataka kupunguza stress. Maybe atakimbilia sana kwenye mziki, mziki yenyewe baadaye ataona mimi mziki nishaandika nyimbo mpaka basi. Kwa hiyo watu kama wakiingia tena kwenye masuala ya mambo ya pombe nini, wanakuwa wako moto tu, tumwombee tu. Kwa hiyo starehe yani familia ya Paula Kajala ni familia ambayo inapenda sana mambo ya
Starehe. Kwa kuna wakati Paula yuko kwa Marioo kimaslahi pia.
nani?
Paula kwa Marioo yupo kimaslahi pia. Kwa sababu toka amekuwa na Marioo safari za Dubai zimekuwa nyingi, mara vlog, mara sijui amefanya kitu gani, mara amefanya hiki.
Paula sasa mwenyewe anajiweza. Ujue mimi ninachokiona kwamba kwenye maisha ya kawaida mmoja anapokuwa labda Marioo katoka katika maisha magumu, si ndio? Kajipambania, kasave money mpaka sasa hivi Marioo kajipata kiaina yake. Umeelewa? Atakuwa ana discipline ya kutumia hela, ana discipline ya maisha, ana discipline ya kusave money na ana mipaka yake. Umeelewa? Mfano kama Paula, familia ya Paula wana maisha fulani ya kishua.
Ya kishua. Na Paula kalelewa kishua.
Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kwenda naye mtu kama yule. Inawezekana Marioo pia atumie hela nyingi sana kwa upande wake. Kwa maana yeye kuna labda vitu tu vya msingi yeye huwa anakea, kama kumjali labda mpenzi wake.
Hiyo ni kawaida.
Vitu fulani hivi amazing. Lakini kuna vitu kunaweza tunasaidiana kwa sababu Paula si ana biashara zake, ana kazi zake, ana ma cosmetics zake, sijui ana maurembo na nini, ana mambo yake.
Brand ambassador pia.
Kwa maana pia anaweza kaa na safiri na nini, lakini Marioo pia asiwe na mchango mkubwa sana kwenye swala la kutoa fedha. Umeelewa? Kwa sababu tunamjua Marioo yeye mwenyewe ni mtu ambaye anazingatia sana nini? Yaani mchumi kiaina yake.
Marioo ni kama Jux. Marioo ameakanyaga. Jux pia yuko na mwanamke ambaye katoka familia ya kishua. Kwa hiyo yani utake usitake lazima tu vitu vya gharama uvifanye.
Sasa Jux mwenyewe anamwona hivyo, yani
Sherehe za mara kwa mara, hizi kusafiri, yani vitu. So hata kipindi kile Paula alipojifungua Amara, jinsi ambavyo Marioo aligharamika, ndio jinsi ambavyo Jux aligharamika kwa Rahim.
Kabisa. Kwa kuna wakati lazima ujue kujitolea. Mfano mdogo nikupe. Kuna wanawake wanatokea katika maisha ya kishua.
Ndio.
Mfano wakina Paula. Lakini wanakuja kutoka na watu ambao wametoka katika maisha ya kawaida.
Ya kawaida.
Unaelewa? Na huyo anatoka katika maisha ya kawaida, Sio kama yeye anajali, anatoa pesa na nini. Unaelewa? Ile ni moment tu ya mapenzi, kuonana na nini. Inawezekana pia huyo ambaye katoka katika maisha ya kishua akawa anamhudumia huyo alitoka katika maisha ya nini?
Ya kawaida.
Sasa yule anatoka katika maisha ya kawaida awe ana akili jinsi gani ya kuweza kuto kulipokea ile kwa muda mrefu. Umeelewa? Unaweza ukasaidiwa for this time, bado nimekupa milioni 5 hii. Wewe kwa sababu umeona bwana, mimi mtoto wangu, demu wangu akishua au mpenzi wangu akishua, kuna ile milioni 5 wewe ukailia bata nguo. Kumbe wewe unatakiwa ile hela ambayo unapewa na mtoto akishua, unatakiwa wewe uje kumprove wrong baadaye kwamba da, mimi nipa hii lakini mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Anapata speed, anaona kweli mtu wangu, unaelewa, anaweza taka kukutetea nyumbani.
Niko vizuri.
Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo kuna wakati pia wanatoka katika maisha kishua, wanakuwa wanajua kujali, wana utu fulani wanakuwa wanao.
Wewe unavyomwona Paula siku Marioo akiyumba, Paula atasimama na Marioo.
Anasimama, anasimama, anasimama.
Kwa akili anayo.
Anasimama.
Na utu.
Siona kuna mtoto tena pale na nini.
Kwa Paula akili, utu na utulivu anavyo.
Anavyo. Paula mimi namkubali, ana akili sana. Ni msichana fulani ambaye jina lake limekuja chap kutokana na spidi ya mama yake, Alivyomtengeneza.
Mama akamtengeneza mtoto.
Lakini pia the way anavyoongea unamjua kwamba Paula ni mtu mmoja, kwanza ana aibu, anapenda sana, ni mpole, unaelewa, ana huruma,
Lakini akichokozwa mkorofi, kile kile issue yake na Harmonize. Alikuwa ni ana jicho fulani hivi akikuangalia hivi yani kama vile mwana ukome, yani wewe nikikushika.
ni jeuri. Yaani unajua hasira mbaya. Kuna watu hapo unazungumzia kitu hicho hasira. Kila mtu ana hasira zake. Inawezekana Paula akikasirika, umeelewa? Kuna watu akikasirika hata kuongea hawezi, mpaka wanatoka machozi wanalia. Unaona mtu analia machozi anamtoka nini baba? Hawezi, yani hawezi chochote. Na ndio maana umeona ile issue ya Paula alivyokuwa yeye na Harmonize. Hawezi kuongea, yani anaongea lakini unajua ka panic. Mtu unaona mtu kaongea ka panic, yani hivyo. Kwa hiyo kuna wakati tunaona kabisa kuna muda wa kujishusha kutokana na hasira zako ulizokuwa nazo.
Ndio.
Kwa hiyo tumemwona kabisa Paula akiwa na hasira na kuaje, lakini mtu mmoja poa sana. Mimi naona interview zake mpole, peace sana.
Yuko peace. Sawa, si tumalize chini eh?
Lakini pia kwenye hii iftari wasanii wengi sana wa Bongo Movie tumewaona.
Walihudhuria. Tuliwaona eh.
Wengi sana, wengi sana. Wasanii wengi sana, vitumbo vilikuwa vikubwa pale. Sema si ndio mashoga majirani.
Kina Auntie Ezekiel. Nilishangaa sijamwona yeye na Kusa.
Huwezi jua.
Hivyo unajua kama ushakufuatilia Auntie Ezekiel na Kusa sio watu kuongoza ongozana sana kwenye matukio, yani sio sana yani.
Mimi nadhani kutokana na body la Aunty Zeke na Kusa. Sema Kusa kidogo sasa hivi gym Aunty Zeke ni shangazi.
Auntie Ezekiel ni mshangazi. Hivi Auntie Ezekiel anafaa kuitwa mshangazi?
Anafaa kwa muda wake. Si ndio akina?
Wenyewe waliulizwa kwenye kipindi chao kile wakasema kwamba wao sio mishangazi. Jackie Wolper, Auntie Ezekiel, Irene Uwoya, Kajala.
Na wapi? Wanataka kurudisha utoto eh?
Wataki. Auntie Ezekiel anasema yeye hata kutaka kujua umri wake na yani umri wa Kusa hataki.
Mimi katika wale wote labda nitamtoa pale sio mshangazi ni Irene Uwoya. Kutokana na modi yake. Unajua?
Kwa sababu ya mwili.
Ushangazi ni kwani ushangazi unapewa kwa sababu ya mwili.
Umri bwana. Kwa mfano kama mimi hapa umri wangu mimi ni mdogo, nikiwa mwili mkubwa nitaonekana mshangazi.
Wewe hapo, wewe bado umri wa kuwa mshangazi hujafika.
Kwa hiyo mshangazi ni umri.
Yaani so umri, hata body yako hujawa mshangazi. Unaweza ukawa una umri mkubwa lakini body ikawa ndogo na usiite mshangazi. Umeelewa? Unaweza ukawa una body hilo, una miaka kadhaa tu, labda miaka yako sio mikubwa, kaitwa. Kwa nini mshangazi anaanza kuwa na miaka mingapi?
40 na kitu huko.
Kuanzia 40, si ndio?
40 kwenda juu.
Sasa mimi nikiwaona wakina Aunty Ezekiel, umeelewa, pamoja na Jackie, Kajala kidogo namtoa, anajitengeneza.
Kajala 40 na kitu amefika. Amefika 40 na kitu.
Umeelewa?
Ndio maana hata anaukimbia uzee.
Sasa kama Kajala huwezi, unamwona kama bodi ya Kajala, huwezi kusema ili ni shangazi ile. Kwa sababu tayari bodi, lakini sasa muangalie Aunty Ezekiel.
Ameitengeneza. Si mshangazi
Hilo. Yaani mshangazi, maneno ya kingamuzi, mshangazi ni mapana 60.
nyama zimekaa kote yani.
Mapana Steve, eti wewe tuambie, mshangazi ni mtu wa aina gani? Mwenye mwili mkubwa ama umri mkubwa? Na je, unakubali kweli kina Aunty Ezekiel Kajala ili uoje Kiwopa hao ni mishangazi? Maoni yako hapo utuambie, lakini kubwa zaidi kile tumezungumzia leo hapa kuhusiana na issue ya Paula kuikataa ndoa na kusema kwamba umri wake bado mdogo. Wewe kama shabiki, kama mtazamaji, mfuatiliaji wa 69 Media, mfuatiliaji wa The Gossip Table, unaizungumziaje? Maoni yako ni muhimu sana hapo, lakini kubwa zaidi Chinga anakujuza.
Yeah, kubwa zaidi bwana Marioo ajipambanie kwa sababu kama tayari kashaanza kumuignore kwenye swala la, angesema tu mimi nitafunga ndoa hata mwakani, umeelewa?
Okay.
Asinge ignore ile kwamba mimi kwa sasa hivi bado mdogo, yani kama kamkataa hivi kiaina, umeelewa?
Yes.
So yeye alikuwa tu aichukulie poa. Kwa hiyo mimi nampa tahadhari Marioo. Najua tayari wana kidogo pale na nini, inawezekana watu wanaangalia kwenye kuingia kwenye ndoa swala sana sana kwenye masuala ya ndoa za mikataba hizo za nini inakuwa ni shida. Na ndio maana Paula akajibu jibu hilo.
Ndio.
Inawezekana ikawa ni hivyo. Big time. Hii hapa ni The Gossip Table. Meza moja watu wawili tuko hapa tumezungumza vitu vingi. Instagram kama kawaida 69Mediatz, Facebook 69Mediatz au vipi bana, inakuwa ni fresh. Pia TikTok tupo pia 69Mediatz. YouTube dadangu hapa atakuelekeza.
Yes, YouTube channel yetu una subscribe 69 Media TZ, unabonyeza ile alama ya kengele, hapo tayari unakuwa mwanafamilia na unapata update zetu zote, notification, kila kitu kuhusiana na vipindi vyetu ikiwemo The Gossip Table. Mimi hapa ni Sam Baby alongside my man, my dear brother, kakake Salha.
Wote mimi naitwa Ching. Ameshanipenda mi.
We, sio bure, umerogwa.
Ameshanipenda mi. In love. Hivyo yani.
Hatari.
Big time.